Jambo la pili, athani alqudwatul hasana, kuweni na kiigizo kizuri. Maisha yote unaishi katika maisha yako utakaishi, yoyote Allah atakayekuandikieni kuweza kuishi ayafanye ni maisha ambayo kama ilikuwa ya kheri na ndani yake ambayo kama ina baraka kubwa katika akhira yenu na duniani yenu, kwamba lazima uwe na kiigizo kilichokuwa kizuri. Tena kiigizo kilichokuwa kizuri lile anbiyai, ni kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alqudwatul hasanatu lil anbiya, iwe kiigizo chako ni kuwafuata mitume wa Allah. Kiigizo hichi anatakiwa mwalimu, baba, mababa wote lazima wawe nacho, iwe wao wanachukua kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wale watoto wao na waige baba zao. Wao wakiga imekuwa sasa wanamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mamama wanatakiwa wawe hivyo, na walimu wa kike wanatakiwa wawe hivyo, na walimu wa kiume wanatakiwa wawe hivyo, wanatakiwa madaktari wawe hivyo, wanatakiwa mainjinia wawe hivyo. Kila mmoja anatakiwa awe hivyo, awe na kiigizo kilichokuwa kizuri. Ndio maana Mtume akasema kullu mauludin, kila kizaliwacho, yuladu ala alfitrati, kinazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Fa abawahu, wazazi wake wawili, baba yake na mama yake, yuhawidanihi, ndio atakaomfanya imma awe Myahudi au awe na mwenendo wa Kiyahudi, au yunasaranihi, au atakomfanya awe Mnasara, ana mwenendo kama wa Kinasara. Wangapi leo katika watu wa Kiislamu kwa kingine kasoma tu, utamkuta na yeye leo kama Myahudi au kama Mnasara. Baba yake au mama yake ndio atakomfanya imma awe Mnasara au awe Myahudi. Kwa hivyo unatakiwa kiigizo. Utakapokuwa na kiigizo chako mwenyewe, huigi pahala pengine pasipokuwa hapo. Jambo la mwisho kabisa katika niliposema la nusu, tunasema nusu lugha. Jitahidini mwe mnajua lugha ya Kiarabu, na kwa kuwa mnasoma mko katika dunia, jitahidini mwe pia mnajua lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili, hasa hizo. Imefahamika lugha hizi ni muhimu katika suala la malezi. Kwa vipi? Muda umeshamalizika na ninaomba msamaha, nimezidisha dakika 1 na sekondi 58. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.